Nyumbani nafua, ghafla ghafla ikawa imekuja mbwa, mimi nimeinama chini, ikawa imeng'ata bado kama mguu, kuishambulia pale, kabidi kupeleka nayo ile mbwa kwa baadaye kama ichomoka kama ikimbia kimbia, ikabidi mimi nikaondoka kwenda hospitali.
Baada ya kutoka pale kwenda kituo cha polisi kukuta majirani wa Samaria wema wamempeleka mtoto hospitali. Kuna waungwana walitoa hela ya kwenda kukatishia cheki. Baada ya kufika hospitali nilikuta mdogo wangu amejeruhiwa vibaya sana, ametobolewa na meno hapa, nyama yote haipo, fuvu la kichwa linaonekana, kidonda mguuni, mbwa aliuma, kamng'ata hapa, kamkwangua hapa na kwenye mkono.
Mtaa wangu wa Maridadi wameumwa wawili, huyu baba na mtoto mmoja. Mtaa wa Paradise kaumwa mmoja, mtaa wa pili jana hiyo hiyo majira hayo hayo. Yaani alikuwa akikimbia akienda pale anajeruhi, akikimbia anaenda pale anajeruhi.
Mtu akiumwa na mbwa wa aina hii msimpeleke kwenye hizi dispensary za vichochoroni. Kuna mtu mmoja alikakesa aliumwa, akampeleka kwenye kidispensary cha huko, wakamtibu, wakaambia wamemtibu pesa nyingi kama hivyo, lakini yule mtu alikufa. Kwa sababu hii chanjo kwanza, namna ya kuitunza inataka umakini. Ndio maana wanasema mtu akiumwa mpeleke hospitali ya serikali, msitibiwe kwenye hospitali za mitaani, kwa sababu hakuna uhakika wa ile dawa.
Hivi karibuni tumepokea mgonjwa mmoja jana tarehe 16 ambaye ameraruliwa vibaya na mbwa asiyejulikana kama ametibiwa au hajatibiwa. Mtoto mwenyewe alionekana hana ndugu yoyote, ni mtoto ambaye amefiwa baba, amefiwa na mama. Kwa hiyo tumempokea kama emergency, tumemhudumia, tumempa huduma ya kwanza anti-rabies, matibabu mengine ya kudress kidonda na kadhalika. Kwa hiyo saizi yupo anaendelea na matibabu, anaendelea vizuri. Kwa hiyo wito wetu kwa majanga haya ya magonjwa ya kung'atwa na mbwa ni magonjwa hatari sana. Kwa hiyo tunawahusia wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda, yeyote yule atakayepatwa au atakayeng'atwa na mbwa, tunawasihi wawahi hospitali kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza, kwa maana hizi magonjwa haya huwa ni hatari sana. Kwa hiyo waje akiwa na fedha, hana fedha, anatakiwa afike hapa ili angalau aone anasaidiwa vipi.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo wa kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.